Yangu kwamba nimepata mwenza wa maisha yangu.
Makofi yake mazuri kwake jamani. Makofi mazuri sana. Wow. Mchukue basi mwenza wako, usikae mbali.
Kwa leo nazindua jina la Karo kuwa tofauti kidogo. Mimi nitakuwa namuita sweetheart.
Makofi mazuri sana kwake. Wow.
Natamani ningekuwa na maneno mengi sana, lakini haya matatu naomba uyaweke moyoni mwako. I love you.
Makofi mazuri sana.
I love you too.
Sasa ukisema I love you too kwa mke mzuri kama huyu, unamkumbatia, unambeba kidogo, unamzungusha hivi kama mtoto. Hebu piga freestyle kidogo tu. Makofi kwake. Mazuri kwao. Makofi mazuri sana kwao. Makofi mazuri sana. Ismail, kateni keki hiyo. Tuwapigie tena makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri. Makofi mazuri sana. Wakiwa wametabasamu kabisa. Wow.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa.
Wow. Yes. Naona kama wanabishana hivi. Mwache. Simama kabisa, simama. Kila mtu aone. Mpe keki mume wako. Makofi mazuri na vigelegele. Makofi mazuri na vigelegele. Haya. Malizia hao wawili waliobaki hapo. Alafu tu review kidogo. Basi mgeukie sasa mpenzi wako vizuri, mgeukie vizuri. Mimi nitahesabu moja mpaka tatu alafu utamlisha keki kwa staili unayoipenda wewe. Moja, mgeukie mpenzi wako tafadhali. Mbili, tatu, makofi mazuri kwao. Wow! Makofi mazuri kwao. Makofi mazuri kwao. Woohoo! Very nice. Sasa tukio linalofuata sasa hivi, kila mmoja acheze mziki na mpenzi wake. Kila mmoja acheze na mpenzi wake. Mates, wapi?
Both have our dreams, both wanna fly. So let's take tonight for the lonely times.
Cheza kama nini. Sasa wageni waalikwa, naomba tuone kitu kinaitwa muujiza. Kila mmoja aliyeko hapa mbele ambebe mke wake kwa mikono miwili aondoke naye. Beba mke wako, beba mke wako, beba mke wako. Woo! Makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake. Makofi kwake. Wow! Wewe ni engineer? Wewe ni engineer?
Ndio.
Unaitwa engineer nani?
Engineer Samuel.
Mainjinia wamezoea kubeba matofali, kubeba mifuko ya sementi. Sasa mlikuwa mnategemea ashinde kubeba mke wake kweli? Moja, mbili, tatu.